Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma innana nas'aluka bismika al-a'zam alladhi idha su'ilta bihi a'tayta wa idha du'ita bihi ajabta an tashfiya marda al-umma, an tashfiya mardana wa tashfiya mardana fi al-buyut wa fi ad-dur wa fi al-manazil wa fi al-mustashfayat wa fi al-iyadat wa fi al-mustawsafat. Allahumma yassir umur al-muslimin waqdi hawaij al-muslimin ya rabbal alamin. Leo ndugu zangu katika iman, darasa letu endelevu katika msikiti wa Mwenye Mkuu kila wiki Jumatatu na Jumanne baada al-maghrib mpaka Isha, tupo katika sura ya 89 ya Suratul Fajri. Tunaingia katika sehemu ya 6 ambayo jana tuliigusa aya tukaianzia aya 14, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Qala al-Qurtubi rahimahullah, ay yarsudu amala kulli insan hatta yujazihi bihi. Wa qala Ikrima wa qila ay ala tariqi al-ibad la yafutuhu ahadun, wal marsadu wal mirsad at-tariqu. Allah anasema hakika ya Mola wako wewe mwanadamu, labil mirsad, yupo katika kukufuatilia matendo yako yote. Anakufuatilia matendo yako yote unayoyafanya, hutoweza kumficha chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana jana tukawa tumetaja kauli ya Ibn Abbas alipokuwa anaitafsiri aya kwamba Jahannam kuna njia saba. Watu wataulizwa kila njia moja atakapofika. Njia ya kwanza atakapofika ataulizwa kuhusu iman, fa in jaa bihi tamman, ikiwa atakuwa alikufa hali ya kuwa imani yake imetimia, jaza ila alqantarati thaniya, atakwenda katika daraja la pili. Thumma yusalu ani salah, kisha ataulizwa kuhusu sala. Fa in jaa biha, ikiwa atakuwa alikufa anasali na sala tano anazo, ni mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, basi ataambiwa aende daraja la tatu. Kisha ataulizwa kuhusu zaka yake, alifanya biashara, alifikia kiwango cha kutoa zaka. Je, alitoa zaka? Kama alitoa zaka, jaza ila rabia, atakwenda mpaka katika nguzo ya, yani katika njia ya nne. Thumma yusalu an siyami shahri Ramadan, kisha ataulizwa kuhusu funga ya mwezi wa Ramadhan. Fa in jaa bihi jaza ila alkhamisa, kama atakutwa alikufa anafunga Ramadhan kwa nguzo zake na sharti zake na sunna zake, basi atapita hapo. Thumma yusalu anil haji wal umra, ina maana anakwenda ya sita, ataulizwa kuhusu hija na umra. Kama alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, hakwenda kuhiji, aliendekeza biashara, aliendekeza madaraka, sijui aliendekeza vikao, aliendekeza vitu gani, atakwenda kuulizwa. Sasa thumma yusal an silati rahim, kisha ataulizwa kuhusu udugu. Kama alikufa yeye na ndugu zake wanaelewana vizuri, Na alijitahidi kuwaomba radhi, lakini ndugu wao walikataa. Wengine wanasema mimi siwezi kukusamehe, siwezi kukaa na huyu, sitaki kukusikia. Wale ambao waliokataa sulhu na huyu ndugu yao, hao ndio watakaokuwa na kizaazaa kwa Mwenyezi Mungu. Fa in jaa biha jaza ila sabia, anakwenda mpaka ya saba. Thumma yusalu anil madhalim, ya saba ataulizwa kuhusu haki za watu alizokuwa nazo, ataulizwa haki za watu, na hapo ndio litatolewa tangazo. Wayunadi munadin ala man kanat lahu madhlimatun falyati, sikilizeni waja wangu, wale ambao waliokuwa wamedhulumiwa, wameonewa, wamenyanyaswa, haki zao zimechukuliwa na watu kwa ujeuri, kwa ujeuri wao, kwa umashuhuri wao, madaraka yao, nguvu zao, wataitwa. Kwa hiyo ni kwamba hawa wataitwa kwa ajili ya kwenda kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe iwe ndiyo ni kweli, lakini kama wewe ni sababu ya kusababisha watu kudhulumiwa, itakuwa mzigo ni wako wewe, kwa sababu wewe ulisababisha mpaka watu wakafanyiwa mabaya. Sasa leo tunakwenda katika aya ambayo tuliokuwa tunaishia, tunakwenda katika aya ya 21. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla, sio hivyo. Sikilizeni nyinyi wanadamu, idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapopasuliwa vipande vipande, itakapovunjwa vipande vipande. Ndugu zangu, tuangalie mfano. Siku nyingine duniani hapa inatokea earthquake, mitetemeko ya ardhi. Huwa tunaona katika vyombo vya mawasiliano, vyombo vya ambavyo tunaangalia TV, tunaangalia kwenye WhatsApp, kwenye nini, sawa. Wengine wanapatwa na upepo, yani unaona jumba la kifahari linavunjika lenyewe, ardhi inapasuka. Kuna wengine unakuta mlima, jabali linashuka lenyewe, au jiwe linashuka kubwa. Ule ni mfano tu, bado tupo hai, lakini hii itakuwa ni ya dunia nzima. Kalla, sio hivyo mnavyodhania nyinyi wanadamu, kwa ujeuri wenu, kiburi chenu, maasi yenu. Idha dukkatil ardu dakkan dakka. Kalla, Qurtubi akasema ay ma hakadha yanbaghi an yakuna al-amru fahuwa raddun linkibabihim ala dunya, sivyo hivyo mnavyotakiwa kuwa nyinyi wanadamu, nyinyi Waislamu. Mwenyezi Mungu anawajibu kutokana na namna walivyokuwa wamebweteka na dunia. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, idha dukkatil ard fa innal arda satudakku yawm alqiyama, ardhi itapasuliwa pasuliwa vipande vipande, itavunjwa vunjwa vipande vipande. Sasa baada ya hapo nini kitatokea? Waqala Zajjaj ay zulzilat, ardhi itatikisika, itatikiswa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hiyo ni siku zulzilat, hurrikat. Idha hurrikat, itakapotikiswa ardhi, ardhi yote, European country, ardhi itatikisika, Urusi itatikisika, Korea Kusini, Kaskazini, China itatikisika, Irani itatikisika. Kwa nini nazitaja hizi? Ni nchi ambazo wana kiburi kujiona wao wana nyuklia za kuua watu, kwa sababu ya madaraka yao wanaua watu, watoto wanabakia yatima, watu wanaharibikiwa, wanakimbia nchi zao. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba hiyo siku hakuna mpaka, hakuna uraia, hakuna pasipoti, hakuna raisi, hakuna shekhe, hakuna jeshi sijui la usalama, hakuna sijui watu IT, hakuna nani. Idha Zulzilatil ardu, itakapotikisika ardhi, imetikiswa, zilzalaha, mtikisiko wake. Wa akhrajatil ardu athqala, na ardhi itavitoa vile vilivyokuwa chini ya ardhi, vitu vyote vilivyokuwa chini ya ardhi, dhahabu, sijui madini, vitu gani. Watu wanauana duniani, Afrika wanagombea madini, dhahabu yote itatolewa, sijui Tanzanite itatolewa, sijui vitu gani. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema kwa kushangazwa, ma laha, leo kuna nini? Ardhi hii na nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, hiyo ni siku ambayo ardhi hii, hata hapa msikiti wa Mwenye Mkuu, itasema kwa sauti kama ninavyosema. Kwa nini itasema? Bi anna rabbaka awhalaha, kwa sababu Mola wako atakuwa ameiambia ardhi, toa ushahidi. Ardhi inasema huyu ya Rabbi aliweka uso wako chini kukusujudia wewe juu ya mgongo wangu. Ardhi inasema ya Rabbi, huyu alizunguka pembeni mwa nyumba yako ya Al-Kaaba akija kufanya ibada ya haji na umra. Huyu alitembea katika ardhi mbalimbali kwenda kufanya khairati. Huyu alikaa pahala akawa anafanya khairat. Ardhi itasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi inasema ya Rabbi, mja wako huyu alijenga msikiti, mja wako huyu alichimba kisima, watu wakawa wanatawadha wanakunywa, mja wako huyu. Tuhadithu akhbaraha, ardhi itasema ya Rabbi, huyu alikuwa anakaba watu, huyu aliua watu, huyu juu ya mgongo wangu alimpiga mtu, huyu alifanya hivi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watafufuliwa wote nikiwemo na mimi, ashtatan, makundi mbalimbali, liyurau a'malahum, ili wapate kuoneshwa matendo yao kila mtu. Sasa hapa kalla ma hakadha yanbaghi an yakuna al-amru, sivyo hivyo kama anavyosema Qurtubi, idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapovunjwa vipande vipande. Allah akasema wajaa rabbuka, itatoka amri ya Mola wako, wal malaku, na watakuja malaika, saffan saffa, watakuwa wamejipanga safu safu. Kama chukua mfano, tupo pahala tunamsubiri Mheshimiwa Rais, angalia kile kikosi kinachokuja kwanza, ule ukakamavu, namna wanavyotisha watu wote pale uwanjani, tunakaa namna hii, tunawaangalia maafande. Mheshimiwa Rais tunakuwa hatumwangalii sana, tunaangalia wale maafande namna kwanza nyuso zao hazina athari ya tabasamu, utadhani wamekasirika wale jamaa, wamepakawa pilipili usoni, wanatisha. Na pale ukileta ujinga tu dakika sifuri wanakutoa nyodo. Sasa huu ni mfano Mungu anasema wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, atakuja amri ya Mola wako, wal malaku, na malaika wakati huo, saffan saffa, watakuja mstari kwa mstari. Ndio maana Mtume siku moja aliwauliza masahaba wake wakati wanasali, akamwambia ala tasufuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, mbona nyinyi hamnyooshi mstari ya safu zenu katika sala kama wanavyosimama malaika mbele ya Mwenyezi Mungu wanapoitwa kupewa amri ya jambo fulani? Masahaba akamwambia wa kaifa tasuffu almalaika, malaika wanasimama vipi mbele ya Mwenyezi Mungu? Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yutimuna safa alawwal falawwal, kwanza wanajaza safu ya mwanzo inajaa, halafu wanafuatia safu ya pili. Lakini leo mimi siko tayari kujaza safu kwanza, naangalia pahala penye feni. Na kuna watu wengine wanaswali anavyotaka kwa sababu yeye anaona vile anavyoswali ndio sahihi. Mwingine anaanzia huko, mwingine anaanzia huko. Hapana, tusali kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii malaika wanakuja safu kwa safu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, yabna Adam, ewe mwanadamu. Katika hadithi al-Quds Mtume aliwaambia masahaba, Na akatwambia na sisi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, maridhtu falam taudni, we mwanadamu, mimi Mungu wako nimepata kuugua, hujaja kunitembelea. Wastasqaituka falam tasqini, nilikuomba maji, nina kiu ya maji, hukunipa maji. Wastat'amtuka, nilikuomba chakula, nina njaa, falam tut'imuni, hukunipa njaa. Rawahu Muslim katika kitabu Albirri wassila wal Adab, ni kitabu 45, babu mlango wa 10, anasema babu fadl iyadat almarda, hadithi 2569. Kwa nini kwamba Mwenyezi Mungu? Maana yake ni kwamba inawezekana ulipata habari ya mtu anaumwa, basi hata kumjulia hali kwa njia ya simu, sawa. Na kuna watu walikuwa na kiu ya maji, huwa kuwanywesha maji. Lakini kuna watu wataambiwa siku ya Kiyama, wewe, mimi nilikuwa na kiu ya maji, sema ya Rabbi, ardhi itatoa ushahidi, ya Rabbi alileta maji huyu watu wakanywa, ya Rabbi huyu alichimba kisima, ya Rabbi huyu ameweka mashine pahala watu wanakunywa maji ya baridi. Sawa. Nilikuomba chakula hukunipa chakula. Maana yake ni kwamba kuna wahitaji, kuna watu wana dhiki, kuna watu wana shida mbalimbali. Kuna watu wengine ndugu zangu, ukimtazama utadhani tajiri, lakini kumbe amechoka sana. Ndugu zangu wa Kenya wanasema hata ndururu hana, yani hata senti hana, sio kwamba hata mapeni hana, mapeni kabisa, yani hana pesa. Maana pesa Kenya wanasema ni mapeni, senti wanasema ndururu, sawa. Sasa hana pesa na hana hata ndururu hana, yani hana pesa na hana hata senti hana. Sasa ukimtazama namna hii, sawa, maana kuna kanga moja imeandikwa umaridadi huficha umasikini wa mtu. Unamwona mtu anatembea barabarani kapendeza vizuri, kumbe nyumbani kuna njaa, si ndivyo inavyokuwa? Unamwona mtu anatembea, sawa. Kuna wengine tunatembea barabarani lakini watu ni wagonjwa. Amelazimika kutembea barabarani atafute riski yake, kinyume cha hivyo nani atamjali? Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba tujitahidi kufanya khairati, kutoa chakula, kutoa maji, kuwanywesha maji, hata kahawa, hata alkasusi. Unaweza kumwambia nyote hapa kunyweni alkasusi. Ah, mimi sitaki alkasusi. Haya, kahawa hii. Ah, mimi sitaki. Haya, wewe kijana mwenye tangawizi chai, wape chai. Ah, mimi nataka maji. Haya, kunywa maji. Bana, mimi nataka juice. Haya, kunywa juice. Mimi nataka soda. Ah, kunywa soda. Ah, mimi nataka ndizi tu, kula ndizi. Hivi ndivyo wenzetu wanavyoishi. Watu wema waliishi namna hii, sio mpaka utafutwe. Hapana, unaamua tu, sawa, unaamua tu kwamba leo ninaamua kufanya kheri. Sasa Allah anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, itakuja amri ya Mola wako na malaika wakiwa wamejipanga safu. Wajia yaumaidhin, utaletwa siku hiyo bijahannam, jahannam italetwa kwa mara ya kwanza tunaiona jahannam. Wajia yaumaidhin, utaletwa moto wa jahannam siku hiyo. Yaumaidhin, siku hiyo atakapoona mwanadamu ile jahannam namna ilivyo, yatadhakaru, atakumbuka, atasikitika. Yatadhakaru linsan, atakumbuka mwanadamu, atasikitika mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, itasaidia nini kusikitika? Haisaidii, hiyo imetoka. Ndugu zangu, siku ya Kiyama, subhanallah, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni hadithi, habari hiyo ya Kiyama, sikilizeni hiyo hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi anaisimulia nani? Anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema yu'ta bi jahannam yawma idhin, italetwa jahannam siku ya Kiyama, laha 70,000 zimamin, itakuwa na vijibangili 70,000 ndio vinaiburuza jahannam. Inaletwa jahannam, Maa kulli zimam, kila kibangili kimoja cha Jahannam 70,000 malakin, kimekamatwa na malaika 70,000, yajurunaha, wanauvuta moto wa Jahannam. Rawahu Muslim fi kitabi aljanna wa naimuha, babu fi shiddati harri nar jahannam wa bu'di qa'riha, hadithi 2842. Jahannam ndio italetwa siku hiyo. Ina vile hizam, zimam ni kitu kinakuwa kama vile bangili, kwa hiyo itakuwa imefungwa, yani kama vile vitu vya kukokotea vile, inavutwa Jahannam na malaika 70,000. Kila bangili moja wapo malaika 70,000, na pale kuna 70,000 ndio wanauvuta moto wa Jahannam. Huamini haya? Subiri ufe. Si uamini, sema stories stories tu, subiri ufe. Sawa, tumeelewana vizuri? Wewe subiri ufe. Wewe ukisema kwamba huyu afande, kwani afande ni nini? Mwambia subiri, mpelekeni Lugalo kidogo huyo. Fika Lugalo pale uone, utajuta kwa nini nilizaliwa. Sawa. Sasa na wale ni binadamu tu, nimetoa mfano huu. Au kwa mfano unaochezea mafande barabarani, fata sheria hutaki, fata sheria hutaki, basi unaweza ukapewa adhabu tu. Mafande wana adhabu nyingine za ajabu. Unaweza ukapewa kijiko ujaze ndoo, kijiko cha chakula ujaze maji ya sasa ndoo unaijaza lini na kijiko? Kama hamiamini, wapo ambao yamewapata haya, na sababu yote ni nini? Sababu ya ubishi, jeuri. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kwanza kwa faida kupitia Abedi Mtoro TV, Jahannam katika Qur'ani sura 114 imetajwa mara ngapi? Wajia yaumaidhin bi jahannam. Jahannam imetajwa mara ngapi? Wanasema wanachuoni Jahannam katika sura 114 imetajwa mara 77. Mara 77 kwa ujumla. Sasa moto, naru jahannam, neno moto, moto imetajwa mara 126. Pepo imetajwa mara 66. Umeamini hukuamini, pepo ipo, lakini unatishiwa, unapigwa mkwala huku kwa nini? Kwa moto. Na Jahannam ina milango 7. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Jahannam ambayo tutaingia sisi kwa matendo yetu mabaya, Allah atulinde na Jahannam. Jahannam ina milango 7. Kila mlango una kitengo maalum, juz'un maqsum. Suratul Hijri 43-44. Mlango wa kwanza Jahannam unaitwa Jahannam, huo ni mlango. Wa pili As-Sa'ir, wa tatu Ladha, wa nne Hutama, la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada. Huu moto wa hutama, ule moto uliomo ndani ya hutama umechemshwa miaka 1000. Mtume anasema ujijati naru, moto ulichochewa 1000 sana, miaka 1000, hatta marrat, mpaka ukawa mwekundu sana. Thumma ujijat, kisha ukachochewa tena moto wa Jahannam, hatta biyaddat, ukawa mweupe sana kuliko karatasi ya A4. Thumma ujijat 1000 sana, kisha moto wa Jahannam ukachochewa miaka 1000, hatta swaddat, mpaka ukawa mweusi. Fahia, moto wa Jahannam sasa hivi sauda, ni mweusi, kalailatin mudhlima, zaidi ya usiku wa kiza mpaka sasa. Sasa hutama ni jina, ni mlango wa moto. Hawa ni watu gani watakaoingia kwa muhtasari? Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali, moto mkali wa hutama unamsubiri anayesengenya.
Anayesengenya ima kwa mdomo au kwa kutumia vitendo. Sawa. Wasaqara, moto unaitwa saqar, ni mlango huu. Mlango utaingia nani? Ma salakakum fi saqar. Watu wa motoni wataulizwa, sababu gani imekupelekeni motoni? Watajibu wenyewe, qalu, watajibu lam naku minal musallin, tumekufa bila kuswali. Moto wa Sakar huo special, hicho ni kitengo maalum cha watu wasioswali, wanamume, wanawake, vijana, watu wazima, wenye madaraka, wasiokuwa madaraka. Wewe ni Muislamu, umekufa husali mpaka una staff, una retire, hujawahi kusali. Na kuna wengine jeneza mara ya kwanza linaletwa msikitini, hajawahi kusali, tutamswalia kama kawaida. Lakini kuna moto unaitwa nini? Sakar. Ni moto mkali sana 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 sana. Lakini moto mwingine ni Jahim, mwingine ni Hawiya. Huu moto wa Hawiya ndio mlango wa saba, na huu ndio wenye kina kirefu sana, ndio wenye kina kirefu sana kutoka katika mlango Jahannam kuja Hawiya 70,000 am, ni miaka 70,000. Sawa. Ushahidi wa haya tunayoyasema ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba. Siku moja amekaa na masahaba kama hivi tulivyo. Huyu sahaba ni nani? Abu Hurairah anasema kunna ma'an nabii sallallahu ma'a rasulillah, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume. Idh ghafla, hapo hapo tupo na Mtume. Idh sami'a wajbatan, Mtume alisikia kama mlipuko, kama vile ukuta umedondoka. Ti Madina hiyo, bado Madina haina magari, haina nini, bado ni na mnajua sauti inayotoka kijijini na inayotoka hapa mjini tofauti. Mwezi wa tarehe 14 15 wa kijijini tofauti na mwezi wa tarehe 14 15 hapa. Hapa mwezi hauonekani vizuri, lakini kijijini mwezi unaonekana. Sasa wako pale wakasikia mlipuko wa kitu kimedondoka. Faqala Rasulullah, Mtume akauliza masahaba, hal tadruna ma hadha, enyi masahaba wangu, mnajua sauti ya huo mlipuko ni nini? Qulna, tukamwambia masahaba akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua huo mlipuko ni nini. Sikilizeni ndugu zangu, msikiti wa Mwenye Mkuu na wale ambao wanapata darsa na kupitia Mtoro TV ambaye tupo live, akaambia hadha, yani sauta alladhi sami'tumuhu al'an, yani hiyo sauti mlioisikia hivi sasa, hajarun, ni jiwe, urumia bihi, limetupwa hilo jiwe, fi nari jahannam, limetupwa kafinari, limetupwa katika moto, mundhu 70 kharifa, miaka 70 iliyopita. Fahiya al'an fahuwa yahwi fi nari al'an, hilo jiwe hivi sasa, huo mlio mnaulia ni sauti, jiwe linashuka hatta ntaha ila qa'riha, hivi sasa lile jiwe miaka 70 iliyopita ndio limefika kwenye sehemu ambapo Jahannam ilipoanza kuwekwa. Fasami'tum wajbataha, ndio sasa hivi mmesikia mlio wake kutoka katika moto juu kuja katika umoto una mlango unaoitwa Hawiya, miaka 70, miaka 70. Rawahu Muslim fi kitab aljanna wa sifatu naimuha wa ahliha, ni mlango babu fi shiddati harri an-nar wa bu'd qariha wa ma ta'khudhu min al-mu'adhabin, hadithi 2844. Hapa tunapata fundisho kwamba atakayeingizwa kupitia moto wa nar ambao huo ni subhanallah, mpaka anafika chini katika Hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamia. Alama gani itakujulisha kwamba hiyo Hawiya ndio moto wenyewe? Ni moto wenye joto kali sana sana sana. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Sasa hao malaika wanaletwa hiyo siku ya Kiyama wakiwa wana uburuza huo moto. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ndugu zangu, hadithi inasimuliwa na Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Nu'man ibn Bashir anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, inna ahwala ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama, hakika katika watu watakaokuwa na adhabu nyepesi sana siku ya Kiyama motoni, katika watu wa motoni watakuwa na adhabu ndogo finyu sana. La rajulun, ni mtu mwanamume mwanamke, mzungu, Mwafrika, Mwarabu, Mchina, Mkorea, Mnyaturu, Msambaa, Muha, sijui nani. La rajulun ni mtu, yudhau fi akhmasi qadamaihi, itawekwa chini ya nyayo za miguu yake, itawekwa makaa mawili ya moto. Mguu mmoja anasimamia kaa moja, mguu wa pili anasimamia kaa moja, sawa. Yaghli minhuma dimagu, yale makaa, ule moto mpaka ubongo utakuwa unachemka kama uji, tuku, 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 tuku. Ubongo unachemka. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba, yeye ataamini kwamba hakuna mtu mwenye adhabu kali leo kama mimi. Mtume akasema wa innahu, lakini huyo aliyesimamia kala moto, la ahwanuhum adhaba, huyo ndio atakuwa mwepesi wa adhabu ya siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari rahimahullah fi kitab ar-Riqaq babu sifatu al-jannati wan nar, hadithi ya 773, wa Muslim fi kitab al-Iman babu ahwan ahlu an-nar adhaba, hadithi ya 213. Hiyo ndio, yani wewe ndio mtu wa motoni, yani ana adhabu poa poa, anasimamia makaa ya moto. Yeye anaambiwa usipate tabu, mguu wa kulia kanyaga kailo, mguu wa kushoto kanyaga hapo. Yani atakavyokuwa anasikia adhabu, mwili unauma, anateseka, na yale matendo yote aliyokuwa akiyafanya yanakuja pale kwenye TV, yote anayaona, yote anayaona. Ataona kwamba la, mbona mimi Mungu amenionea sana, kumbe yeye ndiyo rahisi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayofuatia tupo katika aya wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam. Hadithi inasimuliwa na Samura ibn Jundub au Jundab, Samura radhiyallahu anhu anna nabiyallahi qal, hakika mtume wa Allah amesema, minhum, baadhi ya hao watu wa motoni, man, wapo ambao taakhudhuhu an-naru ila ka'baihi, wapo ambao moto utawakia mpaka sehemu za kuishia soksi za miguu, ile sehemu tunaishia kutawadha kwenye miguu, kuna watu moto utakuwa unawaka pale, moto unawaka mpaka pale. Wa minhum man taakhudhu ila rukbatayhi, wapo ambao moto utakuwa umepanda mpaka kwenye magoti yake. Wa minhum man taakhudhuhu ila hujzati, wapo ambao moto utakuwa unamchoma mpaka kiunoni mwake. Wa minhum man taakhudhuhu ila tarquwati, wapo ambao ule moto utakuwa una mkaba mpaka kwenye koo hapa. Sawa. Sasa haya yote ni nini? Ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. Rawahu Muslim fi kitab al-Janna wa sifat na'imuha babu fi shiddati harri an-nar wa bu'di qahriha, ni hadithi ya 2845. Ndugu zangu, hii ni adhabu ya siku hiyo itakayokuwa nzito. Wajia yaumaidhin bijahannam. Nimeamua kuzileta hadithi hizi zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi anasimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah anasema, yaqumu nnasu li rabbil alamin, wanadamu watasimama siku ya Kiyama mbele ya Mola wa walimwengu. Siku hiyo tutasimama, nikiwemo na mimi. Hatoboi mtu siku hiyo, binadamu na majini. Lakini uzuri wa nyama wote wao watakuja wanalipizana kisasi tu, wanalipizana kisasi, wao watakuwa wamegeuka mchanga, lakini shughuli ipo kwa sisi na majini. Tutasimama pale mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa tunasubiri kuhukumiwa siku hiyo, hata yaghiba ahaduhum, mpaka atadidimia mmoja wao katika siku ya Kiyama, fi rashihi, katika jasho lake, ila ansafi udhnai, yani mtu atatokwa na jasho kwa kusimama siku hiyo. Hakuna mtu mwenye sukari, hakuna mbovu wa miguu, hakuna presha, hakuna vidonda vya tumbo, Hakuna sijui mani mimi naomba kiti. Si unaona watu wanaswalia kwenye viti hapo? Siku ya Kiyama mwanangu wanasimama. Sawa? Na tunaona kuna wengine ndugu zetu ni walemavu wa viungo, wallahi wanasimama. Kwa sababu mtu akifa kwani anazikwa na bakora yake, sina baki, atasimama. Sasa kuna watu wengine lile jasho litatoka mpaka mtu atadidimia, jasho litafika hapa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ansaf, itafika katika sehemu ya hapa kwenye masikio. Rawahu al-Bukhari fi kitab at-tafsir, babu tafsir yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, wa fi ar-riqaq, wa Muslim fi sifati al-janna, hadithi 2200 na 862. Ndugu zangu, haya yote yanatokea siku ya Kiyama. Wajia yaumaidhin bijahannam. Miqdad radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume anasema tudna shamsu yauma alqiyama, litasogezwa jua kutoka kule liliko hivi sasa siku ya Kiyama, minal khalqi, kuwasogelea viumbe, hatta takuna minhum kamiqdari milin, lile jua mpaka litafikia pale litakapokuwa na tutakapokuwa tumesimama sisi ni maili moja, maili moja. Sasa hapa itakapokuwa tumesimama pale, huyu msimulizi wa hadithi Sulaim ibn Amir rawi an al-Miqdad asema fa wallahi ma adri ma yani bil mil, wallahi mimi sikumbuki, nilisahau kumuuliza. Na maana yule sahaba ambaye huyu Sulaim ibn Amir alisahau kumuuliza yule sahaba Miqdad, amasafata al-ard, je, jua litakapokuwa vichwa vya wanadamu ni umbali wa ardhi, amil mila alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama alikusudia ni umbali wa kile kijiti ambacho mtu anakitumia kupaka wanja. Akasema Mtume, fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil ardh, watu siku ya Kiyama tutatokwa na jasho kulingana na matendo yetu. Mwanangu unanikuta na mishe nipo hapo, alafu siku ya Kiyama wote mwanangu tupo kichele kichele, mwanangu chuya kichele wazi wazi. Yuhsharu nnasu hufatan uratan, watafufuliwa watu siku ya Kiyama uchi, hufatan, hawana viatu tena. Mtume akasema ghurlan, hawajatahiriwa. Wote tutafufuliwa siku ya Kiyama ghurlan, hawajatahiriwa, big G na ninginia hivi. Hii amezungumza Mtume. Kama angezungumza Sheikh, sema Sheikh anazungumza matusi. Uchi. Sasa Mtume akasema faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faminhum man yakunu ala ka'baihi, kuna watu ambao jasho litawatoka sana mpaka kufika katika hii sehemu ya kutawadhia miguu yetu. Ndugu zangu, hivi sasa hapa tulipo, si wanatuambia jua lipo umbali wa kilomita milioni 99, si ndivyo wanavyotuambia? Anayejua umbali wa jua lililopo kati ya hao wanaosema na Allah ni nani? Allah ndiye anayejua. Wao wanapiga ramli tu, hawajui chochote, wanapiga ramli tu. Sasa watu jasho litatoka mpaka sehemu ya nini? Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, wapo ambao watatokwa na jasho mpaka kwenye magoti. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, kuna wengine jasho litatoka mpaka kufika kwenye kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao watadidimizwa, watamezwa na jasho moja. Mtume anasema, huyu Miqdad anasema wa ashara Rasulullah, Mtume akaonyesha biyadihi, kwa kutumia mkono wake, biyadihi baul mulabas, kwa kutumia mkono wake, ila fihi, kwamba kuna wengine jasho litawafika mpaka hapa. Hilo ni jasho tu. Rawahu Muslim fi kitab Sifatul Janna wa Naimuha, babu sifati yaum alqiyama, hadithi 2864. Hiyo ni siku ya Kiyama, ndugu zangu, siku ya Kiyama nzito sana. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Huna mtu ambaye umemfanyia jambo baya?
Hujaua mtu, hujaroga mtu, hujamfanyia mtu fitna mpaka akafukuzwa kazini, hujamfanyia dhulma tajiri yako, hujapeleka uongo ambao yule unamsingizia uongo hahusiki nao, hujamsababisha mtu, umepeleka dokumenti za uongo mpaka mtu anafukuzwa kazi, hujafanya uchawi. Mke mwenza anapeleka uchawi, mke mwenza mwenzea aachwe, na ile siku ya kiyama itakuja, wajaa, atafufuliwa kila mtu. Wajaat, nini hiyo? Kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu. Kullu nafs, kullu harfu listiraq, nafsun ni nakira wan nakira tufidu al-umum. Atafufuliwa kila mtu, kila mtu, maaha saiq, nyuma na malaika, wa shahid, na ushahidi. Mtu anapopelekwa mahakamani si anakwenda na mafaili kwamba kesi ya mwaka fulani hivi ni hivi, sinakuwa kuna malaika, kuna askari wapo. Basi siku ya kiyama mwanangu, hiyo ndio yenyewe hiyo. Washahidi, mtu anafufuliwa na ushahidi, ameua, kuna watu wamemng'ang'ania mwilini, amempiga mtu risasi, wamemng'ang'ania mwilini, alikwenda kwenye makaburi kufukua maiti, wale maiti yanao, Mungu alikuja kunifukua huyu. Siku ni nzito sana ndugu zangu, ni vizuri tuishi duniani. Ondoka duniani, kaulizwe yako, kaulizwe yako. Hatari, hatari. Unamuua mwenzako alafu wewe ubakie. Mwingine anaamua anamroga mtu, anakwenda kwa mganga, anamroga tu mtu basi hampendi. Wewe unamroga huyu sawa, Mungu amepanga kwamba bado na dhambi unazo na unaendelea kuroga, unadhani siku ya kiyama inakuwaje? Haya, hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anasimulia Abu Huraira, Mtume anasema ya'raqu nnasu yawma alqiyama, watatokwa na jasho watu siku ya Kiyama. Mtume hakusema Waarabu, hakusema Wazungu, annas ismu liljinsi, wanadamu na majini. Hatta yadhhaba araquhum fil ardi 70 dhiraa, mpaka jasho lao lile litawadidimiza watu dhiraa 70, karibuni mita 40 didimia. Wayuljimuhum, na lile jasho litawameza, hata yablugha adhanahum, mpaka itafikia kwenye masikio yao. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, babu qawlihi ta'ala ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim, hadithi ya 34. Wa Muslim fi sahih fi bab sifat al-janna, babu sifati yawm al-qiyama, hadithi 2863. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni hadithi ambayo inaonyesha namna gani, inaonyesha tutakavyodidimia katika jasho kutokana na madhambi yetu. Sasa ndugu zangu, tuishie hapa, tuweke muda wa masali. Hadithi anaisimulia Abu Barza ambaye jina lake ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami. Ibn Ubaid, Waswahili tunasema Abedi, lakini ni Ubaid, Waswahili tunasema Abedi. Huyu sahaba anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah. Jamani, sikilizeni hadithi hii nikiwemo na mimi shekhe kwanza. La tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautonyanyuka mguu wa mtu yoyote, abd nakira, yoyote yule, hata harfu ghaya wa nasbi, hata yusala an umrihi, mpaka ataulizwa umri wake. Fima afna, umri wake ameumalizia namna gani? Tumelisikiliza jamani, umri. Mtoto kama huyu wala sawa, lakini akishabaleghe tu ataulizwa. Hapa alipo huyo ameruka, amekwenda huko, wala sawa, shughuli iko kwetu sisi. Hata yusala an umrihi, mpaka aulizwe umri wake. Umri ameutumia katika hip hop, bongo flavor, katika kiduku kigoma cha Uruguay, katika kuperform, sawa. Ataulizwa umri wake.
Ameutumia vipi umri wake katika michezo, katika gym mpaka anapitwa na sala, katika uwanja wa mpira, sio? Ataulizwa umri wake. Swali la pili, wa an amalihi, ataulizwa matendo yake, fima faala, matendo yake aliyafanya nini. Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake. Mali ina A na B, subhanallah. Ataulizwa kuhusu mali yake, biashara zake, kazi zake. A, min aina iktasabahu, aliichuma kwa njia gani? B, wa fima anfaqahu, baada ya kuichuma hiyo mali katika njia hizo aliitoa katika njia gani? Je, mali yake aliitoa kwa njia za halali? Ataulizwa. Lakini wakati anapoulizwa, ardhi itamsaidia huyu mtu. Ardhi itasema, ya Rabbi, mja wako juu ya mgongo wangu alifanya jambo fulani. Hata milima itatoa ushahidi kwa yule mtu. Haya, swali lingine la mwisho, wa an jismihi, ataulizwa mwili wake, fima ablahu, aliufanyia nini mwili wake. Sikuna watu wanafanya mazoezi ya gym ili wajazie jazie humu ndani, ili akitembea atembea amevimba tu. Mwanangu, vimba wewe uwe kama keki, one day you will die. Na kuna wengine wanasafiri mpaka kwenda nchi za nje kubadilisha maumbile. Ni kweli si kweli? Sawa. Kuna wengine anabadilisha mwili wake mpaka imefikia hatua mwanamume anatoga pua, mtoto wa kiume. Hivi huyu ni mwanamume huyu? Na sio mwanamume huyu, anatoga pua. Sawa. Na mpaka kuna wanamume wametoga masikio, wanavaa bangili, hereni. Sikuna wanamume wanavaa hereni? Sawa. Hivi mwanamume anavaa hereni, mwanamke anavaa hereni, mwanamke nani? Wote. Shosti kavaa hereni, dume limevaa hereni. Nani shosti hapo? Wote mashosti. Ni aibu mtoto wa kiume kuvaa bangili, aibu. Mwanaume unavaa bangili, mkeo kavaa bangili, wewe unavaa bangili. Hao mama zai ni nani hao? Mama zai kavaa bangili na baba zai kavaa bangili. Haya, mama zai ni nani hapo? Wanaume tubadilike. Na kuna upuuzi umeingia mjini hivi sasa. Mwanamume hivi sasa wanavaa kaptula barabarani. Na wasingizia wanasema ukweli. Nyie hata mkikaa kimya, Ibilisi mwenyewe anajua. Ibilisi mwenyewe atasema hapo tusaganye sawa. Ibilisi mwenyewe anasema ni kweli. Mwanaume anavaa bukta. Juzi nimetoa mfano, juzi Kariakoo wamekuja wadada wawili weupe, alafu wamejaa vijibukta vile vimebana mpaka kwenye mapaja juu ya magoti, na anapita mtoto wa kiume naye amevaa bukta naye bonge bonge. Nikamuuliza mtu mmoja, oya mwanangu, katika wale nani demu? Jamaa mmoja akasema, Rusaganye, wote mademu wale. Mtoto wa kiume. Mwanaume kavaa bukta, mwanamke kavaa bukta. Waislamu, niwaambie kitu kimoja. Tusimame imara na malezi ya watoto wetu. Wazungu sio watu wazuri, wanatuharibia mila na desturi. Itafika pahala Waafrika watakuwa ishakuwa nyonyo, alafu watawatawala nyonyo. Hivi sasa wanafanya kampeni na wanafanikiwa, lakini tusimame imara, tusimame imara. Mtoto wako wa kiume asiingie na bukta ndani ya nyumba. Wewe baba upo, Allahumma umeshakufa ama upo ICU, lakini midhali upo hai, hapana. Tatizo lingine ni kwamba baba kavaa bukta, mtoto kavaa bukta, nani wa kumkemea mwenzake? Ndugu zangu, haya ninayozungumza mimi hayapendezi na ninaomba yasipendezi. Mtoro TV warushie hao, wape live. Lakini naambia huu ni udayuth, ni udayuth, ni udayuth. Dayuth ni neno la Kiarabu, Kiswahili hadithi.
Si sahihi mwanaume kuwa hanifi. Mtu anasema Rusaganya anatumia matusi bana, maneno makali makali sana. Hivi mtoto wa kiume anaingia makalio anaonekana sio ukali huo? Msikitini kwenyewe tunaswali watu wako uchi. Watu wapo uchi. Watu wanaswali uchi. Lakini tusikemee? Hapana, lazima tuseme. Umma unaoza. Ukiwa na taifa la nyonyo, raia atakuwa nini? Nyanya. Unakuwa na taifa nyonyo, na wale ambao wangeweza kusimama kwenye uongozi ni nyonyo. Nyonyo jumlisha nyanya unapata nini? Unapata nyoo. Unapata nyoo, alafu unaulisha nyoo square. Hapana. Mimi ni Mtanzania, lazima niyaseme haya. Waislamu wenzangu, tusimame imara. Sisi tuna Qur'an. Tuna Qur'an. Tuna Qur'an. Tunayo Qur'an na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa yupo Allah, hapa yupo Muhammad sallallahu alayhi. Tumekwama wapi? Tusimame imara ndugu zangu. Tusimame imara. Malezi yameoza. Hali ni mbaya, inatisha, ni nzito sana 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 sana. Hawa watu wanaotaka ufisadi, kuharibu maadili ya umma, wanakwenda underground, wanachimba mahandaki chini, sawa, wana vikao vya kitaifa na vya kimataifa, na tukiwemo Watanzania wengine tunaunga tabia za kihanifi. Mimi ninasema taasisi yoyote ya kitaifa au ya kimataifa inayotetea uhanifi na kutetea upapai, hawa wote hawa ni mashoga, wanaliwa mpaka kuanzia wa Ulaya. Naomba mwatafsirie kwa Kiingereza wapate ujumbe. Sihitaji kwenda Ulaya mimi. Maka ile pale, Madina iko pale, nikafanya nini? Sihitaji. Mimi sio mshamba wa Ulaya. Nishakwenda Masjidul Aqsa mara hehe, watu wa Kigoma wanasema mara mbili. Hiyo hija na umra nishakwenda zaidi ya mara 20 na hehe. Mwisho hii juzi mwezi wa 6 uliopita nimekaa nyumbani kwao Mtume alipozaliwa Muhammad, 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 Muhammad mara tatu ndani ya nyumba yao. Unanitisha nini? Wewe unanipeleka wapi? Kwenye hoteli gani ya kimataifa? Hoteli gani unanipeleka? 5 star nishakaa zipo Maka, Madina. 5 star nishakaa. Yani unipeleka wapi? Mimi muha mjanja. Sio mshamba. Sasa lazima niseme, nawaambia wazungu, mnajua UN, United Nation, kwa Kiarabu inaitwa Al-Umam Al-Muttahida, imeanzishwa mwaka 1945 UN katika mji wa San Francisco. Chukua hiyo. Wakati inaanzishwa UN katika jiji la San Francisco, wanamume waliokuwepo pale San Francisco na waliohudhuria katika kuasisi UN wote walikuwa wanaliwa, wanaume wanaliwa. Sasa hawa ndio wanakuja kutuwekea sheria kwamba uhuru, demokrasia. Hapana, hapana. Upuuzi huu hapana, hatutaki. Na ndio wanatusababishia. Na watoto wa Kiafrika, acheni kuwa ndondocha. Watoto wa Kiafrika wanaharibu nchi zao, wanaharibu nchi zao, wanapigwa risasi. Wale wanaoambia ingia barabarani, hata panado hawawapi wala kuwanunulia. Kweli si kweli? Unapigwa tu. Watoto wa Kiafrika, tunasema Waafrika hapana, lakini kwa Tanzania tunasema hapana. Mzungu yote anayeleta ushenzi, mzungu yoyote huyo nyani. Alafu niwaambie, mnajua wazungu hawatupendi wa Afrika. Wanasema asili ya mwanadamu ni nyani. Kweli si kweli?
Si mpaka leo wanatufundisha watoto wetu O level na primary, asili ya mwanadamu ni nani? Nyani. Sasa hao nyani wenyewe, hizo picha ni za Waafrika, sio za wazungu. Waafrika mpaka katika museum za wazungu picha zile asili ya mwanadamu nyani wa Afrika. Why African? Kwamba si ndio nyani? Wazungu sio nyani. Asi wazungu ni madoko, hawafai. Hivi sasa wamejaa sana Bongo, Kariakoo. Wanakuja kwenye shughuli zao, sawa, wanakuja kufanya utalii, sawa, lakini tusimame na maadili. Hapana, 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 tupambane, tupambane na yoyote. Nishazungumza zaidi ya mara mbili mara tatu, kiongozi yoyote wa nchi hii atakayesimama ni mwanasiasa wa upinzani sijui wa nini, akasema ni demokrasia mtu kwamba afanye anavyotaka, tunamwambia kwanza yeye anapigwa kidole. Shenzi. Hii nazungumza mimi, nifuatwe mimi Rusaganya. Hatutaki uhanifu ndani ya Tanzania. Allah naomba uwe shahidi, na siku ya kiyama nitasema na ardhi itasema. Rusaganya aliwaambia, lakini walimuona. Maanake huwa naambia Rusaganya anavuta. Kuna hotuba moja nimetoa msikiti wa Manyema pale, wakamtuma mtu kuja kuniuliza, muulize Rusaganya siku hizi anavuta? Nikamwambia sivuti mwanangu, sivuti oxygen wala skanka, lakini mimi ninawatoboa. Kisa tu tuliwaambia hatuhitaji ujinga, tunahitaji amani, msituvunjie amani. Kuna moja, mbili, tatu, nimetaja yote ni sahihi, mpaka Mzee Mwinyi Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, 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 alikuwa anatukanwa akiwa rais, alikuwa anaitwa ustaz, imam. Pale chuo kikuu kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch, aliwahi kumchora Mzee Mwinyi amevaa msuli na singlet, eti anasema kamchora Mzee Mwinyi, alafu unaona eti ustaz, kiongozi wa nchi, Mzee Mwinyi. Lakini mzee ilikuwa ruhusa. Mtu wa kwanza kutuondolea ugali wa njano ni nani? Semeni, mtu wa kwanza kutuondolea ugali wa njano nani? Mtu wa kwanza kutuondolea kwenye kusimama kwenye foleni ya kusubiri unga wa njano nani? Mtu wa kwanza kutufanya tukawa tunaweza kupiga dawa za mswaki ni nani? Daraja la kwanza la juu, flyover kujengwa la juu Dar es Salaam, la kwanza kabisa ni lipi? Lile la Manzese. Mnakumbuka mkumbuki? Kulikuwa kuna msufi aliyolijenga pale ni nani? Kunatajwa kitu pale? There is something behind. Take care. Hapa panatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.